Ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Basi salimia watu nane, mwambie Mungu akubariki. Asante kufika nyumbani wa Bwana. Salimia mwenzako, mwambie karibu, karibu, karibu.
Mungu akubariki sana.
Furahi ukiwa kwa Bwana, furahi ukiwa ndani ya Yesu.
Maisha ya
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen. Basi Ijumaa ijayo tutakuwa na kesha hapa, tunabatiza Jumamosi na Jumapili. Amen. Jumapili tutakuwa na ibada ya kuombea watoto wa shule. Tuko pamoja?
Amen.
Najua wengi wamesikia ndugu yangu amekufa, sasa alikuwa anataka tuanishe ubatizo, hatuwezi anishe ubatizo. Alafu Ijumaa itakuwa tu ni kufunga na kulilia Mungu ili watakasa. Hata Yesu alipeleka kanisani kwa sababu ya kuvunja laana ya asili, dhambi ya asili, visirani ya asili, mikosi ya asili. Na ndio kwa sababu tulifunga hii mwezi, kuna mambo za asili inaandama watoto kwa masomo, inaandama kazi yako, inaandama biashara yako. Tusipoifungia hiyo laana ya asili haitatoka. Iliharibu wazazi wetu, na ndio imekuandama kwa ndoa yako, imeandama watu yako, na biashara yako, andama kazi yako. Tusipovunja laana ya asili itatulemea. Karago sijali matanga itaisha. Sio karago itaisha. Amen.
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 Kwa sababu tulifunga nikijua kwamba data inakuwa msito kwa wanafunzi. Nikijua nikifunga wakati naweza kuombea wanafunzi na pia kuombea na kubatizwa, ile laana ya asili, giza ya asili, mikosi ya asili isituandame, isiandame watu wetu wakiwa kwa shule, wakiwa kwa mtihani, kwa sababu laana ya asili inatafuta wengine wakati wa mtihani. Amekuwa mtu mzuri mwaka yote, lakini wakati anafanya mtihani ule wa mwisho aende darasa lingine, kichwa naruka, maana kwa mgonjwa, maana anashindwa kufanya mtihani. Amen.
Amen.
Wengine laana asili inaongoja wakati anataka kuoleka, ndio mambo yanaharibika, ama wakati anataka kuoa, ndio mambo yanaharibika, au amepata kazi mpya, hiyo kazi mpya inaharibika, ama anatafutiwa apewe cheo, pale apewe cheo, mwingine anapewa cheo. Laana asili utafuta ile baraka unakopokea ipate kuharibu, na lazima tuvunje madhabahu ya laana ya asili. Na laana ya asili unaweza enda mahali nayo ukafanikiwa pale unaenda. Amen.
Amen.
Ama unaweza kuwa nayo mali hiyo laana ya kuandama ikaenda kuharibu pale unaenda. Ndio ile Yusufu alipokea baraka ya asili ya wazazi wake, lakini alipopewa Misri, hiyo baraka ya asili ya wazazi ilimfanya akawa mtawala sehemu ya Misri. Huyu alikuwa mzuri, baba yake alikuwa ameokoka na kumjua Mungu, kwa hivyo alikuwa na baraka za asili. Amen.
Amen.
Na wewe labda kuna siri ya wazazi wetu walishindwa kujenga, walishindwa kununua shamba, walishindwa kuoa, watu walikufa mapema, mandoa ziliharibika, kazi ziliharibika. Sasa laana asili ndio tunaona tunakuja kanisani hapa kuifungia na kuiombea, ili asili hiyo iliye damu wazazi, kina wachomba, kina shangazi, wazazi wetu, isiandame wewe na watu yako, bali damu ya Yesu itakasa watu yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yusufu alipofika mahali pale, kwa sababu baraka ya asili ya baba zao ya wazazi wao ilikuwa ndani yake, ingawa alipigwa vita na wandugu zake, ingawa alipigwa vita kwa Potifa, lakini ile baraka ya asili popote alikuwa anaenda ilikuwa inafanya kazi. Na Na mimi naomba hii mwezi wa 8 baada ya kufunga siku 3, siku 7 na hii ubatizo Mungu akuinue ili popote unapoenda neema ya Bwana Yesu ikutakase, ikubariki. Iwe ni elimu, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iwe ni kwa boma, Mungu akutendee na kutendee mema. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna laana ya asili. Yusufu ilikuwa mzuri, ilipigana kwa sababu ilikuwa ndani yake. Lakini Saulo ambaye aliitwa baadaye Paulo, yeye ukoo yake ilikuwa ni ukoo ya Yuda, ukoo ya utawala, ukoo ya mamlaka, ukoo ya kibali, ukoo ya neema, ukoo ya agano ya Mungu ilikuwa kwa Saulo. Ule alikuwa achinja watu ndio Paulo. Amen. Lakini kuna roho iliingia ndani yake, akasahau ile laini yake, akaweka ile laini ya mapepo, laini ya madhabahu ya kufanya nini? Ya uaji. Unaona mwingine anakuja kwa watu kupenda kwao. Mungu anataka kuwa na ndoa yako, kuwa na biashara yako, kuwa na kazi, lakini kuna roho inaingia inabadilisha ile laini ya baraka zako, laini ya watu yako, wanaharibika. Wanachukua laini si kuwa yao. Saulo anachukua laini ya uaji ikuwa yake. Ukoo yao ya kina Yuda ilikuwa ya watawala, ilikuwa ya kibali, ilikuwa neema, lakini angalia laini anapata ameingia ndani yake ni ya uaji, na wazazi wake hawakuwa na hiyo roho. Sasa kuna mahali unaweza enda ukamiliki ukarithi asili ya eneo ama asili ya ukoo wenu ya wazazi wake ikakuandama. Kama ilikuwa ni aina ya uganga na uchawi itakuandama. Kama ilikuwa mzuri itakuandama ikufanyie mazuri huko mbele, na kama ilikuwa mbaya itakuharibia mazuri huko mbele.
Mbele.
Haleluya.
Amen.
Zaburi 62 mstari wa 4. Laana ya asili. Ndio tunaambia watu wetu hawa wanafunzi. That time sio mchezo. Hata nyinyi mmewahi kuona. Hata kwa watu wenyu wenyewe mmewahi kuona. Mtoto amekuwa mwerevu first term, second term, lakini third term mambo inakonkai na umana na this time tutaki. Tuombee watoto kwa hii muda watatu wafaulu wakienda darasa nyingine, aenda class 2 afaulu, class 3 afaulu, form 1 afaulu. Yaani maana yake ni tunaombea muda watatu hii Mungu aonekanie awatendee mema. Na wewe pia kwa shamba yako, kwa biashara yako, kwa watu yako popote alipo, Mungu akutendee mema. So
Tasoma Zaburi 62 kuanzia mstari wa 4. Hufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake.
kuna watu wanakaa mahali usiku na mchana, wanakaa wanaweka shauri, wanaweka maongeo kuharibu cheo yako, utawala wako, ndoa yako, biashara yako, watoto yako, kwa sababu ya asili iko ndani yako. Kama asili iko ndani yako ni ya ndoa, ni ya promotion, ni ya masomo, ni elimu, ni ya career, ni ya biashara, ni ya boma, wataitafuta, wataikalia, waichukue, wakuangushe. Amen.
Amen.
Hii ni jamii ilikuwa imeenea, ilikuwa imebarikiwa, imekuwa imetakasika, lakini mimi nasema kwamba walikaa mahali kwa sababu ya siri, wakasema hii jamii lazima tuangushe hii jamii, mwana mtu. Amen. Wacha nikwambie, laana ya asili inatafutaka mtoto mzuri, ule wa maana kwa hiyo familia, atafanya familia ionekane. Amen. Itamletea ribike yeye kwa anasa, kwa ulevi, apate ajali, apate shida, akose kuoa, akose kuoleka. Kwa sababu gani? Ndani yake kuna asili ya Mungu aliweka, lakini ya familia yao inatafuta ya ile asili ya Mungu isionekane. Amen. Amen. Ndio hawa jamaa walikaa, walipoona ile baraka ya asili ya familia wakakaa wakasema lazima tuangushe. Ndio na maisha ya mtu yako, maisha ya ndoa yake, biashara yake, sio unaweza kunawiri, kazi inaweza kukanyaga kuwa mzuri, biashara inaweza kuwa mzuri, watu wanasoma, usiwahi kurudi nyuma, omba sana, kwa sababu alitafuta wakuwekea magonjwa, wakuwekea ajali, wakuwekea maroho ya delay, maroho ya talaka, maisha yaharibike. Ndio maana tunaombea watoto wetu sana, Ndio hata kwa ubatizo tuombea, tuliweka kwa maji mengi na kubatizwa katika jina la Yesu, ili ya kwamba ile roho asili, ile ya uharibifu, ile ya mauti, ile ya Illuminati, ilikuwa na uchawi isifuate, uonewe na wakipotokotwa kwa maji wasafishwe na damu ya Yesu. Na wewe pia Mungu akumbuke. So
Kufanya shauri kumwangusha tu katika cheo chake, kuufurahia uongo.
wanakaa shauri, wanafurahia. Wakati unahangaika, mambo yanaharibika, kuna watu wanacheka, wanafurahi, wamekaa mahali wanacheka na furahi. Hebu ubarikiwe sana, wakicheka wanashangaa. Kuna mtu atakuwa kwamba endelea. Yule mtu alikuwa anasoma, alikuwa mwalimu wa shule, sasa hivi huyo anatembea tembea kwa town. Sikupenda kwa mtoto. Kuna watu wanakalia maisha ya mtu. Mtu alikuwa mwalimu shuleni, sasa pia wakati yake ya kuwa ndoa yake na kazi yake, kila kitu kataa, masomo inakataa, ndoa inakataa. Amepita masomo vizuri, lakini wakati sasa wa kukula matunda ya masomo yake haioni, ya ndoa yake haioni, ya kupata watoto haioni, ya kufanikiwa kupata boma lake haioni, kwa sababu walikaa wafurahie kuanguka kwake. Nini iko sahihi? Amen. Bila kufunga na kuomba, watafurahia tukianguka. Watafurahia watoto ambao walikuwa na bidii, fika mahali imekwama, watatucheka. Na sisi wakati wa kwenda kucheka, tuombe Mungu atusaidie, alinde watoto, alinde wewe, kazi yako, maisha yako. Amen.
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 Laana asili iko ambao wazazi wetu hawakuelewa, wakabile Mungu na hizo Mungu ikafanya wakupata chochote. Sasa sisi tumejua Kristo, tupigane destiny watu wetu, Mungu atukumbuke. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nehemia 13:30. Shika tu. Hii ndio maombi ya mwezi wa 8 ya kuvunja madhabahu za asili. Kwa sababu mwezi wa 8 nilikwambia wanatafutaka wale watu wazuri, baba mzuri, mama mzuri, ambao ndani ile familia yake yeye ndiye amefanikiwa, nyota yake imenang'aa, kulea watu yake. Amen. Kulea familia yake, yeye atatafutwa. Na lazima tuvunje hizo maroho za asili. Ni bwana yako, ni mke yako, ni watu yako. Mungu atembee nao awafanikishe. Amen.
Amen.
Kwenye shamba, kwenye boma, kwenye kazi, kwenye shule, kwenye elimu, Mungu akufanikishe katika jina la Yesu. Pale mtoto wako muombe, kwa sababu akiwa anang'aa saa hii, kuna wale watakaa kikundi kusema mtoto huyo fulani lazima aanguke. Lakini Yesu akiwa ndani yetu atatembelea mtoto, atamlinda. Haleluya.
Amen.
Atamlinda.
Atamlinda.
Amen.
Amen.
Tuombe sana. Soma.
Tasoma kitabu cha Nehemia 13:30. Hivyo nikawatakasa na kila kitu kigeni.
Ndio hiyo. Nehemia alifundisha kijana. Nehemia alipoacha ile kwa ile kazi akarudi Yerusalemu kujenga Yerusalemu, waliokuwa wamebaki wakaanza kubarikiwa tena upya. Lakini ilibidi watakase kila kitu. Kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu.
Ndio lazima nyumba yako uombee watu wote. Si unapenda John peke yake na hutaki Mary. Hao watu ni yako wote. Ombea wote.
Wote.
Si kwa sababu ni kijana na wewe ni msichana tuombee. Wacha, kuna kitu kama hiyo. Ombea watu wote.
Wote.
Hawa iko namna gani? Ombea watu wote. Biashara lako, ombea kazi yako, ombea biashara yako. Ombea ndoa za watu yako, kazi za watu yako. Kwa sababu Nehemia baada ya kumaliza ile hekalu aliambiwa takasa kila kitu.
Pale walikaa kikundi, wakishakaa kikundi, kuna maroho inatumwa, itakuja katika aina ya ndoto, katika aina ya wanyama, katika aina ya watu waliokufa, wanakuja kukutembelea usiku kwa ndoto. Kumbe wanatafuta nyota yako. Ndio kila wakati takasa akili yako, takasa uso yako, mikono yako, tumbo yako, miguu yako, yote yako. Takasa akili zao. Nyumba yako ukiingia kwa nyumba, ombea kila room, ombea kila room. Amen. Jana kuna jamii ilikuja kwangu. Amen. Wanaomba, walikuwa wanaomba naomba amka saa 6, hutaki kuamka saa 6. Simu yako ikilia unapiga kofi simu. Pa, uacha kulia. Ikawa hapo anapiga simu makofi hapo. Amen.
Amen.
Yaani zoea kuamka saa 6 akiomba. Kumbe mtu amemtumia ile all, inaitwa nini Kiswahili? Budi, eh? Ile ya macho kubwa inaliaka machozi. Amen.
Amen.
Amen. Ilikuwa ni kila wakati kwa juzi walipata kwa imeanguka kwa nyumba imekuu.
Umekufa.
Na budi sio rahisi kufa, inakuja kuua. Amen. Inakuja
Oh.
budi. Hata nikimbia tena natetemeka. Kaambia mnatetemeka, mlishinda. Mlishinda. Wacheni wasiwasi, mlishinda. Amen.
Amen.
Lazima tushinde. Lazima tuombe watu wetu sehemu yao Bwana mtawapeleka. Ni sehemu ya elimu tuombee, ni sehemu ya kazi tuombee, ni sehemu ya biashara tuombee, ni sehemu hapo mahali fulani. Kazi fulani wanataka cheo hapo, tuombee, kwa sababu anasema walipoona cheo yao walikaa kuangusha. Nehemia anaambiwa takasa kila kitu kwa nyumba yako, kwa sababu atatuma maroho usiku, atatuma zingine mchana, zingine asubuhi. Amen.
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 Kuna ndugu alikuwa anatoa ndoto kwa usiku anakula nini? Nyoka. Usiku anakula nyoka.
Nyoka.
Akienda wakati asubuhi kazi hakuna. Ile kwa nyoka ni kumutu tu kwamba uko hai. Kunaingia kutafuta destiny yako, kutafuta nyota ya watu yako, nyota ya biashara yako, nyota ya boma yako, nyota ya nyumba yako. Ndio unaona takasa kila wakati watu yako. Unakuja makanisani tunaweka picha zetu, tunaweka udongo, tunalilia Mungu. Amen. Kwa sababu kuna yule pia ameenda amechukua picha mtu yako. Amechukua udongo, jina shamba yako, jina kazi yako, jina kampuni yako, ameenda akaikalia. Nini anatafuta? Kwa sababu umefanikiwa mahali, anatafuta kuangusha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuvunje hizo mitungi. Lazima tuvunje hizo madhabahu.
Kwa jina la Yesu.
Lazima tuvunje hizo maroho. Amen. Nehemia anaambia umefika hapo sasa, chunga sana, takasa yote. Takasa watu yako, kazi zao. Takasa elimu watu yako. Kuna yule anatafuta hiyo elimu. Amen. Takasa, soma.
Hivyo nikawatakasa na kila kitu kigeni, nami nikawaagizia zamu makuhani.
Amen.
Amen.
Akatakasa na kila kitu kigeni. Kigeni ni kuna roho ingine inatumwa ndani yako na hujui. Hujui ni asili, ama ya adui, ama ya waganga, ama ya wachawi. Ni lakini inakuja kufanya nini?
Geni
Kuharibu. Inakuja kuharibu.
kuharibu.
Tuko sawa? Tuko sawa?
Amen.
Ndio kwa sababu nimeweka mwezi wa 8 namna hiyo. Nikijua ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe una mtoto mzuri saa hii anaenda kupita. Mwingine alishamaliza shule anaenda kupata, amepata kazi.
Mwingine kupata kazi, mwingine aenda kuoleka, aenda kuoa. Amen.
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 Kuna asili fulani wataikalia hiyo laana ya asili, waikalia waseme asili yao ya ukoo yao au kwa kuoleka, wakishaskani watakutumika kwa roho. Amen.
Amen.
Wacha Mungu akushukie hata mtu akienda wapi, akiwa Busia hata ende wapi, Mungu ambariki.
Amen.
Kwa sababu asili ya Mungu ndani yake ya kulinda hatima yake.
Amen.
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 Wewe atafuta kuomba kwa kufunga ndio hatima yake itasimama. Tusipoomba hatima yetu itatafutwa. Amen.
Amen.
Sasa angalia Saul akakuja kuitwa Paulo. Mtu asili yake ilikuwa ya baraka ya utawala, ya kuinua watu, kubariki watu, lakini akaingia akajikuta au kwa ile asili ya kuua. Amen. Asili ya wizi, asili ya ulevi, asili ya bangi. Sikupenda kwa mtoto. Kuna kitu inaonekana kwake, hasa wakakaa, wacha tumtumie asili fulani imunase hatima yake isionekane. Umeinua udongo ile utakuja kujenga. Asili ya uzazi imefungwa kambi au kujenga. Wewe unataka kujenga, usipoomba utajenga. Kwa sababu asili ya kwenu wazazi wako kujenga, wazazi wako kusoma, walitengeneza ndoa zao. Sasa wewe unataka kuoleka kwenda ndoa yako isimame. Usipoomba hata ndoa yako itasimama. Kwa sababu asili ya ukoo inasema hiyo ndoa hapana, hata kuwa na nyumba, hata kuwa na biashara, hata kuwa na kazi, hata kuwa na elimu. Tukemee hizo masili ambayo ni kinyume na baraka zako.
Amen.
Wengine asili nyingine zinakuja kwa watu kwa sababu ya magonjwa za asili. Wameenda hospitali haitibiki kwa sababu ukoo yao waliwekewa magonjwa asili, ikasemekana kwa hiyo ugonjwa itakaa ndani yao, wasifanikiwe chochote kwa maisha yao. Tusipoomba hiyo iliyojificha, anaomba takasa nyumba yako yote mpaka ile kigeni. Hiyo ndio geni hiyo ambayo ukikaa unaangalia, mbona hii inatendeka kwa watu yangu, kwa ndoa yako. Hiyo geni hiyo ndio asili uliwekewa, ikazuia hatima ya watu yako, hatima yako, ikazuia ploti yako, shamba lako, masomo yako.
Yes. Mm.
Amen.
Amen.
Hebu salimu mwenzako na nani nimepata yangu. Kumbe hii inasumbua watu yangu.
Kumbe ndio nasumbua watoto wangu.
Salimie, mwambie kama umekasirika, salimie tu.
Baadaye nimepata yangu.
Amen.
Amen.
Kuna asili inatembea na hiyo anao wale ambao wanaikalia asili kumaliza hatima yako. Ndio kuna mtu sasa anakuwa sasa nyingine ama nini, si kawaida, si kupenda kwake. Kuna vita vya asili vinamwandama. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Matendo ya Mitume 9 namalizia hapo 13. Ndio kwa sehemu ya asili. Na kujenga ndio kwa nafasi. Kama ombi saa 6 leo anza leo. Mkaniambia mchungaji, na mimi napenda kuamka saa 9. Saa 9 ni tamu. Wewe amka saa 6 acha mchezo wako. Hiyo ingine ni ya rehema. Asili yako ile waga inatekwa nyara saa 6. Karanga. Karanga. Natekwa nyara saa ngapi? Saa 6. Saa 6. Msaada kwa watu yako. Kwa kazi yako, shamba yako. Si ni kweli? Nakusaidia. Amka. Vunja navyo. Nifanye biashara yetu. Nifanye kazi yetu. Nifanye kila mahali unaenda ni deni. Mpaka watu wengine wakiona dada tunakuja asubuhi. Siku ya kulipa tarehe 5, siku ya kulipa pesa. Jamaa anaamka asubuhi saa 6, siku ya ataamka saa 6.
Akemida asili anasema Mungu hiyo ndio ndoa sikuje. Sasa hiyo ni haki yake. Jamaa naomba. Mungu uguze ndio asikuje leo saa 12:30 jamaa piga kwa mlango. No, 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 no. Silas, leta. Pigana laana za asili, hiyo pesa utalipa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Haleluya. Soma.
Tasoma Matendo ya Mitume 9:13. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi.
Hey. Sauli alikuwa na watu, akawa kipofu, akapigwa na mwangaza wa Yesu Kristo. Akawa kipofu. Damu yake, asili yake ni Yuda. Lakini alijikuta yuko katika asili nyingine ya kuua, asili nyingine madeni, asili nyingine umaskini, asili nyingine mbaya, kwa sababu ya eneo. Lakini Mungu alimtafuta, alikuwa anaua, Mungu akamtafuta. Ndio Mungu anatafuta watu wengi hapa, anatafuta watu wengi hapa. Wengine walikuwa tasa, wengine kupata watoto, wengine kuoleka, wengine kazi, wengine biashara, wengine kutoka kusoma. Mungu alikutoa huko ili aonyeshe dunia unaweza barikiwa. Amen.
Amen.
Sasa shikilia hapo, endelea mbele.
Mbele.
Mungu anaambia Anania, enda msaidie Saulo. Na alikuwa na watu. Anania anasema hiyo haiwezekani, soma usikie.
Lakini Anania akamjibu Bwana akasema, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatendea watakatifu wako. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako.
Ndio hiyo,
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue.
Nenda tu ili chombo kiteule kwangu. Sasa ni kipofu. Sasa aone wa moto. Amen.
Amen.
Anaambiwa ni chombo kiteule changu, ende muombe. Atoke kwa ile asili ya Saulo akwe Paulo. Haleluya. Na kutoka hiyo asili ya kwenu hiyo.
Amen.
Hiyo maskini, hiyo kukataliwa, hiyo delay, hiyo talaka, hiyo rejection.
Yes. Yes. Yes.
Na itoa huko unanena Bwana Yesu kubariki.
Amen.
Amen. Akaambiwa na Mungu, enda, ni chombo chake. Ambia mwenzako ni chombo cha Mungu. Wacha wasiwasi.
Wacha wasiwasi.
Wewe ni chombo cha Mungu.
Cha Mungu.
Na ndani yako ukiomba, familia yako, mipango yako, maono yako, utatakasika, utabarikiwa, utainuliwa katika
Na ndani ukiomba, familia yako, mipango yako, maono yako, utatakasika, utabarikiwa, utainuliwa. Jina la Yesu.
Yesu. Wewe ni chombo cha Mungu.
Amen.
Usiangalie ulipita wapi, wazazi walifanya nini, shangazi walifanya nini, wajomba walifanya nini, ukweni walifanya nini.
Yes.
Wewe na Mungu yako. Tambua Kristo aliye ndani yako.
Amen.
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 Soma.
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukua jina langu mbele ya mataifa na mbele ya wafalme na mbele ya wana wa Israeli.
Yeah. Alikuwa anatumia falme wa dunia kuwa Wakristo.
Yes.
Sasa anatumia neno la Mungu kufanya nini? Kubariki watu, kuinua watu.
Amen. Amen.
Sasa watazaa, wale wataona katika anatumika sasa, hata utatumika kwa niaba ya familia yako, kwa niaba ya ndugu zako, kwa niaba ya dada zako, kwa Baba Yesu utatumika katika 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 Tusimame.
Amen. Amen. Jina la Yesu. Amen. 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 Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Worship.
Fungua moyo wako. Wewe ni chombo Mungu alichagua na kusudi kwa sababu ya watu yako. Alichagua kusudi kwa sababu ya boma lako, mji wako. Usiangalie mambo ya watu, angalia Kristo ambaye ni ukomboa, ambaye anaweza kuinua watu yako hao. Angalia boma lako, mji wako, ni Yesu peke yake.
Mwema Yesu, moyoni mwangu yu mwema Yesu, moyoni mwangu
Fungua moyo wako, ni chombo, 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 chombo.
mwema Yesu, mwema Yesu, mwema Yesu, moyoni mwangu yu mwema Yesu,
Wewe ni mwema kila wakati, wewe ni mlinzi kila wakati Baba, wewe ni
Laana ya asili, laana ya asili. Kila mmoja mkono wako, kila mmoja mkono wako. Akatembea na kuja, akatembea na moto, akatembea ndugu, akatembea dada, maisha ya ndoa, maisha ya kazi, maisha ya leo, maisha ya boma lako. Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee, Yesu atembelee. Madhabahu ya asili, madhabahu ya asili ya wajomba, ya mashangazi, ya familia, ya waganga, ya wachawi, ya madeni, ya mauti, ya kifo, ya magonjwa, ya laana, ya madeni. Ondoa, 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 kila asili, kila asili, laana ya asili, laana ya asili, laana ya asili, ondoa, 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 laana ya asili, laana ya asili, kwa biashara, kwa kazi, itatoka, itatoka, huyo wewe. Laana asili, laana asili, laana asili, laana asili, laana asili. Katika jina ya leo Baba, tembelea kila mmoja, rehema na neema, rehema na neema, rehema na neema, rehema na neema. Yesu atembelee, akamulike, akamulike, akamulike. Yesu watoto, kwa biashara, kwa kazi, ondoe, ondoe. Anza mazoezi, anza kibali, kwenye biashara, kwenye kazi, akili yao, mikono yao, miguu yao, ndoa zao, fedha maisha yako, kwenye biashara, kwenye biashara. Asante, asante. Asante, baraka kila ukiamini. Asante, tukae chini. Tafakari, worship. Tafakari, tafakari. Laana si lazima tukomeshe leo. Watu wakainuliwe, wabarikiwe kwa masomo yao, kwa ndoa yao, kwa kazi yao, kwa maoni yao, kwa mipango yao. Mungu abariki watoto yako, abariki boma lako. Unapoweka ile boma ya kutoka, Mungu akubariki. Shamba la Mungu abariki, akupe nguvu ya kujenga, akupe nguvu ya kuishi mahali pale, avalishe watu yako, wajukuu yako na vitukuu. Oh, asante Yesu.
Shukrani, dedication, nadhiri. Shika mikono tuunganishe na ile madhabahu kuvunja laana asili na dhambi asili. Leo ibada leo ni kuvunja madhabahu ya asili na laana ya asili. Wewe chukua matoleo yako, unaiombea mtoto yako ili asili zifuate kazi yake, ndoa yake, biashara yake, elimu yake, akili yake, nyota yake na maono yake. Walikaa ili waangushe, na leo sisi tumekaa kwa kuomba na kufunga na kutoa. Mungu atuinue, atuinue tena tena tena. Chukua matoleo yako, ilete hapa, tukiombea laana asili iende kabisa, tukiunganisha matoleo yetu na damu ya Yesu. Moto yako, boma lako, mji yako, kazi yako, mipango yako ya mwaka huu. Data, watoto wanaenda shuleni, wengine ni college, wengine university, wengine secondary, wengine primary, wengine nursery. Tunaombea wote ili Mungu awakumbuke hao watoto, na pia Mungu akumbuke kazi yako, akumbuke boma lako, akumbuke mji yako. Hii ni mwezi wa kuvunja na kubomoa laana ya asili na dhambi ya asili. Kuna mambo sikupenda kwako, kuna asili inayokuandama haitaki uone mazuri ya Mungu, na leo utaona mazuri ya Mungu. Asante. Karibu kwa asante.
Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Tuombe sana.
Ghadhabu yake nchini mwetu.
Laana ya asili inaenda.
Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Wakristo tuombe sana, tumulilie Ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu.
Ndio.
Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Viongozi hubiri amani popote muendapo, sote tunyenyekee, tupendane kama ndugu. Yesu alitupenda akatufia msalabani. Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Viongozi hubiri amani popote muendapo, sote tunyenyekee, tupendane kama ndugu. Yesu alitupenda akatufia msalabani. Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho. Wakristo tuombe sana, tumulilie Mungu, ghadhabu yake Mungu imeshuka nchini mwetu. Jana ukame, umaskini usiokwisha, Mungu ni wa rehema, ataleta urejesho.
Mungu ni